Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل. جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل. حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل. فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa bado tunaieleza hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, tupatilizeni mambo matano kabla hatujafikiwa na mambo matano. Tukaeleza ya kwanza, shababaka qabla haramik, tupatilize ujana wetu kabla hatujakuwa ni watu wazima, kwa sababu marhala ya ubarobaro ni marhala ambayo kwamba mwanadamu ana afya kamili, akili yake inafanya kwa hali nzuri na umbo lake linamruhusu kufanya mambo mingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramik, tuupatilize muda kama hunu kabla hatujakuwa ni watu wazima tukawa ni tena twajuta. Kama shaira anavyosema, bakaitu ala shababi bidam'i aini fama nafa'a albukau wala nakhibu ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu. Bakaitu ala shababi bidam'i aini, nimeulilia ubarobaro kwa machozi yangu yanaonitoka katika macho yangu. Fama nafa'a albukau wala nakhibu, kulia kote na kujuta kote hakukusaidia. Ala laita shababa yaudu yauman, natamani ubarobaro urudi siku moja. Fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, nimpatie habari hunu utu uzima umenifanya nini. Kwa nini anajuta? Kwa sababu ubarobaro wake hakuutumia vizuri. Ya pili, wasihataka qabla saqamik, tukaelezwa ya kwamba tupatilize afya yetu kabla hatujakuwa ni wenye kuwa ni wagonjwa. Nenda katika mahospitali, angalia hali za wale ambao kwamba wako pale ndani, hawawezi kufanya kitu chochote. Mimi na wewe ambao kwamba tuko sahihi, tuna afya yetu, tuna uzima wetu, tuna akili zetu. Jambo la kwanza, tusiharibu afya yetu. Jambo la pili, tutumie afya yetu katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ya tatu, waghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako, tumia pesa yako kabla hujakuwa ni fukara. Tukaelezwa ya kwamba hapa kunahitajika mambo mawili. Kwanza, pesa umezitoa wapi? Namba 2, pesa umezitumia vipi? Ndio wale wanawake wa kiswahaba walikuwa wakiwaambia waume zao, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tut'imuna illa min halal, wala musitulishe isipokuwa ni cha halali. Mukitoka waume zetu kwenda kufanya kazi, hakikisha kazi unayoifanya ni ya halali. Fa innana nasbiru ala alami aljuu wala nasbiru ala nari jahannam. Hakika yetu sisi tuko tayari kusubiri katika njaa, tuko tayari tulale njaa, lakini hatuko tayari kukumbana na moto wa jahannam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chumo liwe ni la halali na utumiaji uwe ni wa halali. Leo Waislamu wanatumia mali yao katika mambo ya haramu, katika uasherati, katika ulanisi, katika kuwaharibu wanawake, katika kuwaharibu wanaume, katika kufanya mambo ambayo kwamba sisi kama Waislamu hatutakikaniwi tufanye mambo kama haya. Tunanunua vitu ambavyo kwamba havitusaidii dunia yetu, havisaidii akhira yetu. Juzi juzi MBS Muhammad bin Salman alinunua picha aloichora Leonardo da Vinci 450 million US dollars. Za nini zote? Almost 50 billion Kenya money. Wa ghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako kabla hujakuwa fukara. Ya nne ambayo kwamba ndio maudhui yetu ya leo, wa faraghaka qabla shughlik, tumia wakati wako wa faragha, tumia free time yako kabla shughlik, kabla hujapatikana na shughuli ambazo kwamba zitakushughulisha wewe, hauwezi tena kufanya jambo lolote. Upate kazi ambayo kwamba itakusababisha wewe hauwezi kufanya kitu chochote extra. Pengine na upate kazi ikusababishe na wewe hata usiweze kwenda msikitini. Wa faraghaka kabla shughlik, tumia wakati wako, free time yako. Na ulama wametueleza ahamiyatul waqt, umuhimu wa wakati. Ulama wanatuambia wakati kila mmoja kwake ni tofauti, na wakati ni kuanzia ile siku ambayo kwamba utazaliwa mpaka ile siku ambayo kwamba utakufa. Huo ndo wakati. Ndo tukaambiwa alwaqtu huwa alhayatu, wakati ndiyo uhai. Wakati ndiyo uhai, kwa sababu ni siku uliozaliwa mpaka siku ambayo kwamba utaondoka duniani. Na ulama wanatuambia alwaqtu ni'ma, wakati ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe kama wanadamu ni lazima tutambue ni neema. Ni lazima tukumbuke ya kwamba wakati ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waangalie wale ambao kwamba leo wako chini ya mchanga, wanaomba kitu gani? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, wanaomba wakati, wanaomba hiyo dakika 5, fa asaddaqa, nikatoe sadaka. Wanaomba 1 hour, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe duniani. Wanachokiomba ni wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha nafsi pindi wakati wake unapofika. Kwa hivyo alwaqtu ni'ma, wakati ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Waislamu, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia tuutumie kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi yake, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kunayo neema mbili. Neema kama hizi watu wengi wameghafilika nazo, watu wengi hawazitilii mkazo, watu wengi hawazitambui. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Wazungu wanasema ni divine. Neema kama hizi ni neema ambazo kwamba ni tukufu. As-sihhatu wal faragh, mtu kuwa na afya na mtu kuwa na wakati, mtu kuwa na freedom, mtu kuwa na nafasi. As-sihhatu kama tulivyoeleza mwanzo ni katika rasul mali ambazo kwamba sisi kama wanadamu hatufai kudharau. Ukienda katika mahospitali kuna watu hawana macho, kuna watu hawana miguu, kuna watu akhera hawako, duniani hawako. Mimi na wewe tuna afya, ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ile hadithi ambayo kwamba tunayoikariri kila siku, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yule ambaye kwamba atainuka asubuhi aminan fi sirbihi, ana amani pale mahala anapoishi, ana nyumba ambayo kwamba ikifika usiku anaenda kulala, muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, si mgonjwa, indahu qutu yaumihi, ana chakula ya siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu kama huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia na yaliyomo katika dunia. Siha wal faragh, na wakati. Wakati ni neema ambayo kwamba sisi tunaidharau. Tunaambiwa Muislamu hafai kuwa na faragh, la lilfaragh. Muislamu hatakikaniwi kusema I am free, hatakikaniwi kusema mambo kama haya, kwa sababu wakati wote ni lazima uutumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ambayo kwamba tumepewa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima tuitumie. Leo umri unaenda haraka, masiku yanaenda haraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hakitosimama kiyama mpaka mwaka utakuwa ni kama mwezi, na mwezi utakuwa ni kama wiki, na wiki itakuwa ni kama siku, na siku itakuwa ni kama jisaji moja. Na ni mambo ambayo kwamba twayaona kwa macho yetu. Juzi tulianza Ramadhani, kesho kuta tunaingia katika Eidul Adha. Baada ya masiku kidogo tunaingia mwaka mpya. Utakuta mwisho wa mwaka tushaingia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi, mwaka umegeuka umekuwa ni masiku, na masiku imegeuka imekuwa ni saa. Ulama anatuambia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba baraka itaondoka katika miaka.
Baraka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishukisha katika kila mmoja wetu itakuwa inaondoka. Jiulize, Al-Imamu Nawawi amekufa ni kijana, lakini angalia vitabu ambavyo kwamba ameviandika, inapita average ya mwanadamu wa kawaida. Kwa sababu gani? Umri wake ulikuwa una baraka. Na maulama ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa ni vijana, umri wao ulipata baraka kwa sababu walitumia wakati wao kwa ajili ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Tunasikia saa zote tukihadithiwa ya kwamba kuna watu usiku mzima wakisimama kukusoma Qur'ani. Mimi na wewe twashangaa, twaona jambo kama hilo haliwezekani. Ni kwa sababu umri wetu, nyakati zetu hakuna baraka, nyakati zao kulikuwa na baraka. Mtu anakwambia Ramadhani kwa siku anahitimisha khitma mbili, mimi na wewe hata sahifa mbili hatuwezi kusoma. Kwa sababu gani? Umri wake una baraka na umri wangu mimi na wewe hauna baraka. Kwa hivyo vipi tutaweza kurudi nyakati za nyuma? Turudini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, wakati ni muhimu kwa kila mmoja wetu, na ulama wanatueleza ya kwamba katika sababu ambazo kwamba zinapelekea mimi na wewe kupoteza wakati ni adamu wujudi al-ahdaf, ni kwamba sisi Waislamu maisha yetu hayana malengo. Leo sisi vijana ukinisimamisha, ukiniuliza una malengo gani katika maisha yako, sina jibu. Sina jibu. Baada ya miaka 5 wataka kuwa nani? Sina jibu. Kwa sababu hatuna malengo, hatuna ahdaf. Leo vijana twainuka asubuhi tunaenda kuogelea, usiku jioni tunaenda mpirani, lakini hakuna mmoja wetu ni swima mkubwa, hakuna mmoja wetu ni footballer mkubwa. Hakuna ahdaf, hakuna malengo. Tunapoteza wakati wetu bure. Waangalie wanasiasa, bado miezi miwili tuingie katika election, na hakuna watu ambao kwamba wana ahdaf kama wanasiasa. Hakuna watu wana malengo kama wanasiasa. Hawalali mpaka wapate kile ambacho kwamba wanachokikimbilia. Asubuhi mpaka usiku wanafanya kampeni, wanazunguka hii Kenya nzima kwa sababu wana malengo, na malengo yao ni sulta, malengo yao ni power. Kef mimi na wewe ambao kwamba malengo yetu ni akhira, kwa nini twalala? Mimi na wewe ambao kwamba malengo yetu ni kumridhisha Mola wetu, kwa nini hatuna taimu ya kumridhisha Mola wetu? Wazee wana mabaraza yao, vijana wana mabaraza yao, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza mabaraza. Iyakum waljulusa fi turuqati. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia jiepusheni kuketi katika njia za watu, musiketi katika vibaraza, munapoteza wakati, munasengenya, munadanganyana, munafanya kila aina ya mambo ambayo kwamba yawasababishia nyinyi kupata madhambi. Iyakum waljulusa fi turuqat. Kwa nini twaketi katika mabaraza? Twapoteza wakati, twapitisha wakati, pastime. Muislamu moto yake ni la lilfaragh. Muislamu nyakati zote yuko active. Muislamu nyakati zote anafanya. Ibn Mas'ud Radhiyallahu anhu asema, ma nadimtu ala shay'in kanadami ala yawmin gharabat ash-shamsu wa lam yazdad fihi amali wa qad naqasa fihi ajali. Ibn Mas'ud asema sijawahi kujuta juu ya jambo lolote kama siku ambayo kwamba itanipita mimi katika siku kama hini haikuzidi amali yangu ndani yake, na siku yangu ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu imekaribia. Ndipo Hasan al-Basri akatuambia ya kwamba yabna Adam innaka anta ayyamun, ewe mwanadamu hakika yako wewe ni masiku. Fakullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhuk, kila siku inapokwenda na wewe baadhi yako inapungua. Kama wewe umri wako ni siku 10,000, ikimalizika siku moja ishapungua siku moja. Ile ambayo kwamba umefanya leo utaipata yauma alqiyama. Kwa hivyo usipoteze wakati. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, tutumie wakati wetu kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyokuwa ulama waliotangulia, kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa nyakati zote waangalia vipi tutaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ambao kwamba ni wenye kuketi katika vibaraza na kupoteza nyakati zetu, vijana ambao kwamba twapoteza nyakati zetu katika social media, tutoe wakati wetu katika social media tumpelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe productive katika jamii. Wenye kufanya statistics wanasema average mtu anatumia masaa 3 kwa siku on social media on average. Mimi na wewe ambao kwamba tuna smartphone tunatumia masaa 3 kwa siku katika social media. Wakati wetu na Mola wetu utakuwa ni saa ngapi? Wakati wetu na kazi saa ngapi? Wakati wetu na ibada saa ngapi? Wakati wetu na kulala saa ngapi? Wa faraghaka kabla shughlik. Tusikilize maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutumie nyakati zetu kumridhisha yeye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.